Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu kina mama, ni wajibu kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye kawafikisheni kuja hapa Kidoti Markazi kwa ajili ya kushirikiana na sisi kwenye shughuli hii ya itikafu, kama ni sehemu moja ya kufanikisha na kuwatoa watu kutokana na hatua hii kwenda hatua nyingine. Tunataraji Allahu subhanahu wa ta'ala atatulipa malipo makubwa kwa wasomaji na wasikilizaji pia, kwa sababu mtu anaposoma Qur'ani na wengine wakawa wanasikiliza, basi kwa yule msemaji, kwa yule msomaji, siku ya Kiyama kila aya moja itakuwa ni nuru kwake. Lakini kama hilo pia litakuwa kwa yule msikilizaji, itakuwa kila aya moja aliyoisikiliza ni nuru kwake. Napenda niwaambie bila kificho kwamba swali hili la kuhifadhi Qur'ani, yani la kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kama ni Waislamu. Kila mmoja kwa nafasi yake, akiwa ni mkubwa, akiwa ni mdogo pia, sote tuna wajibu wa kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu mtu mwenye kuhifadhi Qur'ani siku ya Kiyama na akawa kayafanyia kazi yaliyomo ndani yake, atasimamishwa mbele ya Mola wake, halafu ataambiwa soma tena, soma vizuri, kama kunta turatilu fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma Qur'ani vizuri kule duniani. Iqra, soma. Anaambiwa mtu mbele ya Mola wake, soma Qur'ani, warattil, na isome vizuri, usiwe na hofu, warqa, na panda daraja. Kwa hiyo ataisoma yule mtu Qur'ani na huko anapanda daraja, na mwisho wa daraja zake ni kwa aya ya mwisho aliyoihifadhi. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu atakapohifadhi Qur'ani na akayafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani hiyo, basi siku ya Kiyama kwa idadi ya aya alizozihifadhi ndiyo idadi ya daraja zake peponi kwenda juu kisha juu. Sallu ala nabi. Swali hili la kuhifadhi Qur'ani lina faida kubwa. Kwanza, wewe mwenyewe unajitayarishia nuru kaburini, na kwa upande mmoja unajisababishia kwenda kuokokana na adhabu ya kaburi. Lakini si hilo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almahiru bil Qur'ani ma'a safarati alkirami albarara, mtu aliyekuwa ni hodari kwa kusoma Qur'ani siku ya Kiyama atakuwa pamoja na malaika wema peponi. Lakini walladhi yatata'ta'u fihi, na yule ambaye anaisoma hiyo Qur'ani na anarejea rejea anagonga gonga, wa huwa alayhi shakun, na yeye juu yake inampa tabu sana, falahu ajrani, ana ujira wa mara mbili, ujira wa kuisoma lakini na ujira wa tabu anayoipata ili yale maneno yaende katika hali ya usahihi. Mara nyingi imeonekana wanawake wanapokuwa hawajaolewa huwa wana maendeleo mazuri sana ya kuisoma Qur'ani na kuihifadhi, lakini mara nyingi baada ya kuolewa basi Qur'ani huwa inayeyuka kidogo kidogo, na pengine mwanamke yule baadaye atajiunga kwenye kikundi cha nyimbo, kwenye kikundi cha ngoma, na atasahau kabisa kwamba ndani ya kifua chake alikuwa kahifadhi nini. Kwa hiyo zinapokuwepo jumuiya kama hizi za kuhifadhisha Qur'ani kwa upande wa kina baba na hata kina mama pia, kama ambavyo tumekusanyika hapa, huwa ni sehemu moja inayomfanya mwanamke awe na sehemu ya kushika, kwamba inamkomboa mwanamke mara baada ya kuolewa asijihisi kwamba hana ushiriki tena wa kuisoma Qur'ani, bali baada ya kuolewa atajua mimi kwa nafasi yangu sasa nishiriki kwenye mashindano ya Qur'ani au kuisoma Qur'ani kwenye jumuiya fulani ya watu wazima. Kwa hiyo tunasema kwamba hongereni sana wale ambao wamekuja kushiriki kwenye itikafu yetu hii kwa kufanikisha usomaji huu wa Qur'ani kwa njia ya hifadhi. Sisi kama ni sisi, cha kuwalipa hasa hatuna, lakini nafasi yetu ni kuwaombea dua kwamba Mungu awajalie Qur'ani hii iwe ndiyo mwangaza kwao kwa hapa duniani, na iwe ni mwangaza kwao kwa kaburini, na hata huko akhira iwe ni muombezi ambaye atawaombea mbele ya Mola wao. Semeni amin. Kwa sababu imethibiti hadithi, Al-Qur'anu wa Ramadhanu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, Qur'ani na Ramadhani siku ya Kiyama yatakwenda kumwombea mtu. Qur'ani itamwambia Mungu, Rabbi abduka, ewe Mola mja wako huyu, kana talani, alikuwa akinisoma mimi billaili, wakati wa usiku, kwa maana manatuhu nauma, kana talani billaili, nimemzuia na kulala kwa sababu alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku. Rabbi shafi'ni fihi, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu ataiambia Qur'ani, shafihu, mwombee. Lakini na Ramadhani itakwenda mbele ya Mungu ikiwa ni kiumbe, itamwambia Mungu, Rabbi, ewe Mola, hadha abduka, huu ni mja wako, manatuhu taama washaraba washahawati binnahari, nimemzuilia malaji yake mazuri mazuri na manywaji yake, lakini na hata yale matamanio yake ya halali nimemzuia huyu kwa mchana wote wa Ramadhani. Rabbi shafini, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu ataiambia Ramadhani, shafihu, muombee. Kwa hiyo fayushafiani, Qur'ani na Ramadhani zitamwombea yule mja siku ya Kiyama. Sallu ala nabi. Kwa hiyo ndugu zanguni kina mama, tunatakikana tuisome sana Qur'ani, hasa hasa tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili kupata mazoezi ya baada ya Ramadhani. Na isome Qur'ani kwa malengo kwamba unakihifadhi kitabu cha Mola wako, ambapo kutakuwa kuna faida kwako, kuna faida hata kwa wazee wako, ambapo siku ya Kiyama watawekwa kwenye viti vya fahari. Wewe umesimamisha, unaambiwa soma, na hatimaye sifa pia zinarudi kwa wazazi wawili. Wakati wetu huu tuliokuwa nao, watu wengi wamefadhilisha kuimba, wamefadhilisha kusikiliza nyimbo, na wameweka nyuma suali la kusoma Qur'ani au kusikiliza Qur'ani. Lakini sisi tunawaambieni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, iqra'ul Qur'ana, someni sana Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itakuwa ni mwombezi kwa yule mwenye kuisoma.
Lakini niwapeni na jengine zaidi na zaidi lililo zuri pia. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia maswahaba zake kwamba maswahaba zangu, katika Qur'ani kuna sura moja, ukimya unahitajika. Kina mama, sallu ala nabi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia maswahaba zake kwamba katika Qur'ani muna sura ina aya 30. Sura hii itakwenda kumuokoa mtu kutokana na adhabu ya kaburi, na ninapendelea kila mtu katika umma wangu aihifadhi sura hii. Hebu aliyehifadhi Suratul Mulk anyoshe mkono. Nyosheni mikono wenzetu watuone kwamba tumehifadhi Suratul Mulk. Hebu waweke mwanzo mwisho. Kila aliyehifadhi Suratul Mulk, kina mama, mkono juu, na hata ikawa ni mtoto mdogo, mkono juu, usirejeshe mkono wako hivyo hivyo mpaka tuambieni rejesha. Basi hiyo ni kheri, Mungu ajalie kuwa ni kheri. Ikiwa utaondoka duniani umeihifadhi Suratul Mulk, yani tabarakalladhi biyadihi almulk, ambayo ina aya 30, siku watakaokujilia malaika, wekeni mikono, siku watakaokujilia malaika wawili kuja kukuuliza maswali matatu: Mola wako ni nani? Dini yako ni ipi? Mtume wako ni yupi? Basi ile Suratul Mulki itazunguka kwa kichwani, upande wa kichwani, haitaki ulizwe. Halafu watasogea upande mwingine, itazunguka upande mwingine. Kila wanakozunguka inasema sitaki mtu wangu aulizwe. Halafu watakamatana mikono wale malaika, waambizane, huyu mtu keshahifadhiwa na Mola wake, twenzetu tuondoke hapa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama kuna mtu anapenda miongoni mwetu asiende kuadhibiwa kaburini, aisome sana Suratul Mulki na pia awe ameihifadhi. Ikiwezekana kila siku usilale mpaka uwe umeisoma Suratul Mulk. Hilo limekuwa zito, ihifadhi inshallah, na Mungu atakuhifadhi, kwa sababu Suratul Mulk inaitwa Suratul Mani'a, inakwenda kumzuia mtu kutokana na adhabu ya kaburi, lakini pia inaitwa Suratul Munjia, sura itakayokwenda kumwokoa mtu na adhabu ya kaburi. Tunamalizia kwa kusema hivi, kuhifadhi Qur'ani siyo hoja inayojitosheleza mtu kwenda kupata msamaha kwa Mola wake, bali Mungu anasema kitabun anzalnahu, Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha, liyadabbaru ayatihi, ili watu wazingatie aya zake wazifanyie kazi, waliyatadhakkara ulul albabi, na ili wapate kukumbuka wenye akili. Lazima tunapohifadhi Qur'ani tujiase na mambo yote machafu. Lazima kina mama, munapohifadhi Qur'ani mujilazimishe kuyaacha mambo yote machafu, kwamba nyinyi muwe ni namba moja ya wote. Ni wajibu wa sote, lakini nyinyi muwe ni mfano wa kuigwa. Itakuwa ni kosa kubwa umehifadhi aya inayosema wa kullil mu'minati yaghludna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Aya hii umehifadhi katika Suratu Nur, kwamba muambiwe nyinyi wanawake muinamishe chini macho yenu, musiangalie lile lililokuwa si halali kuliangalia. Halafu wewe umehifadhi Qur'ani, unaonekana ni mzinifu, macho yako hayainami, kila unayemkutia umekuwa kama feni la ukutani au la mezani, unazungusha uso wako tu. Aya hizi zitakwenda kukulani siku ya Kiyama. Umehifadhi Suratu Nur, ukahifadhi Suratul Ahzabi, zinakutaka wewe uvae hijabu, lakini unaonekana hafidhul Qur'an. Siku ya harusi hijabu zako umeziweka kule za madrasa na muhadhara, unakwenda uchi.
Unaonekana wewe hafidhul Qur'ani, lakini umenyoa nyusi zako, kupaka rangi ya midomo na kuvaa vijora, makwapa nje, ndo hafidhul Qur'ani weye. Wallahi utakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Umepewa nuru, umehifadhi Qur'ani, lakini unaikufuru. Lazima kina mama muwe na umakini mkubwa. Leo unahifadhi Qur'ani, unatoka hapa ushasoma Qur'ani, ukifika nyumbani unagombana na mumeo, na huenda pengine unadai talaka, na ndani ya Ramadhani ukaachwa. Umehifadhi nini? Ina maana wewe hukufahamu namna ya kuihifadhi Qur'ani. Kuihifadhi Qur'ani pamoja na tafsiri na yale yote yanayotakiwa na ile Qur'ani uwe unaenda nayo sambamba. Kwa hiyo itakuwa ni swali la aibu kina mama, umehifadhi Qur'ani lakini wewe unaongoza mtaani kwa tabia mbaya, hufahamiani na majirani zako, hufahamiani na mume wako, hufahamiani na mkwe wako, utakuwa hujafaidika, bali Qur'ani itakuwa ni kitangulizi chako cha kwenda kusababisha uadhibiwe. Umenifahamu kina mama? Na mwisho tunasema kwamba Ramadhani hii inamalizika, lakini siku zilizopita, kumi la kwanza, la pili na siku zilizotangulia kwa kumi la tatu zimekuwa ni shahidi, ima atakuwa ni mwema, ima ni mbaya kwetu. Lakini tunamuomba Mungu ajalie siku zilizopita na zilizobakia ziwe ni shahidi mzuri siku ya Kiyama kwenda kutuombea. Bado tuna fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu dua za aina mbalimbali, hasa hasa kumuomba pepo, hasa hasa kuwaombea dua watoto wetu wawe ni watoto wema. Vile vile ni kuwaombea dua wazazi wetu, Mungu awasamehe makosa yao. Kama wako kwenye neema, Mungu awazidishie neema, na kama wako kwenye dhiki, Mungu awaondoshee dhiki hiyo. Tunafahamiana kina mama? Munayo fursa kina mama, munapokuwepo kwenye haidhi manifasi, ya kufanya ibada nyingine nyingine zisizokuwa kuisoma Qur'ani au kukamata Qur'ani na yale mengine yaliyoharamishwa. Ukiwa na haidhi na nifasi, kinachojuzu kukisoma ni kiasi kidogo ambacho kitakuwa ni kinga dhidi ya majini au wanadamu. Inajuzu kusoma kul huwallahu 3, kul a'udhu birabbil falaq 3, kul a'udhu birabbin nasi 3 asubuhi na jioni, kwa nia ya kinga, si kwa nia ya kusoma. Tumefahamiana vizuri? Au Ayatul Kursi kwa nia ya kinga wakati unataka kulala. Lakini kinyume cha hivyo, ukipata dharura hiyo, kumi hili lililobakia ndani yake mna usiku wa Lailatul Qadri, kaa kitako, lete adhkari, omba dua mbalimbali, muombe msamaha Mola wako, tubia kwa makosa yako uliyoyafanya tokea ulipokuwa mwari mpaka hivi sasa unaitwa bibi. Yakumbuke yote yale uliokwenda uchi, uliocheza harusini, uliotukana, uliopanda juu ya kiti ukakata viuno, yote yale unayakumbuka, ulipodai talaka, ulipomfanya mumeo hajisikii raha. Huenda ikawa baada ya Ramadhani hii hakuna nyingine. Hapa ninakuja hapa ninapokea simu, kuna mwanamke mmoja jana alikuwa anaendesha gari, anarudi kualikwa futari, ana watoto wake wawili wa kike wamepata ajali wote, na hivi sasa wanazikwa. Kuonyesha kwamba kifo kipo karibu na sisi. Tuifunge Ramadhani hii kama kwamba ndiyo ya mwisho, hakuna nyingine. Na hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Sio sote kwamba tutaifikia Ramadhani ijayo, bali tufunge vizuri, tuombe dua kwa wingi kwa manufaa ya dunia yetu na kwa manufaa ya akhera yetu. Kwa vile hatuna muda, tunaomba tuishie hapa, lakini tunawapeni hongera sana kina mama juu ya kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu azidishieni ufahamu, ambaye hajamaliza mashafu aumalize, lakini tuwe ni wema, tuzae watoto wema, tuishi kwa wema, tuondoke tukiwa ni wema na tutajwe kwa wema. Baada ya hayo, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.